Kwanza na habari za kitaifa ambapo tunaelezwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali itikadi ya vyama vyao leo wamegomea kuendelea na kikao cha bunge na kutoka nje mara baada ya naibu spika wa bunge hilo Dr. Tulia Ackson kuzima hoja ya kufukuzwa chuoni kwa wanafunzi wa diploma wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM. Taarifa Kuringe Mungi kutoka Dodoma inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa bunge mara baada ya bunge kusitisha kikao chake, wabunge Joshua Nassari wa Arumeru Mashariki, Esther Bulaya wa Bunda na Stanislaus Mabula wa Nyamagana wamepinga hatua ya naibu spika kutotaka kuwasikiliza wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Sasa wanafukuza siku ya Jumapili, wanapewa muda wa masaa 24. Makosa sio ya kwao, serikali ndio imeshindwa kulipa wahadhiri. Wanachodai masikini hao ni elimu, na cha ajabu watu wao wameleta na programu maalum ya serikali ya awamu ya 4 iliyopita kwa ajili ya kuondoa shida ya tatizo la walimu wa sayansi kwenye shule za msingi na sekondari kwenye taifa hili. Kwa ni special program ambayo iliandaliwa kwa umaalum wake. Sasa badala yake unawafukuza watoto wa kike 4000 usiku mmoja hapa Dodoma, hata hoteli hazitoshi kulala, hawana fedha, wengine wanabakwa.
Watoto wadogo, watoto wametoka maeneo tofauti. Yaani ukionyeshwa meseji za vijana ambao wanatoka kwenye majimbo yetu, watoto wa kike wanashinda stendi. Kuna watoto wengine bila kuchukuliwa na waheshimiwa wabunge walikuwa wanafanyiwa vitendo vya ajabu. Hoja hii ya kitaifa, watu zaidi ya 7,000 unakuja unasema usitoe hata dakika 20 ya kujadili.
Kitendo cha kuwapa masaa 24 kutoka kwenye eneo lao la shule haikuwa haki hata kidogo. Lakini kitendo kilichotokea bungeni leo hakiwezi kuwa sahihi, kwa sababu taarifa hizi tulitegemea sana busara ya spika ili iweze kufanya kazi na walau tupate muda wa kujadili, tuone namna ya kuwasaidia watoto hawa. Kwa mimi pamoja na kwamba ni mbunge wa CCM, nataka kusema kwamba lengo hapa, chama hiki kina wajibu wa kuhakikisha kinalinda maslahi ya wanafunzi na walimu.
Mapema leo mara baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni, mbunge wa Arumeru Mashariki Bwana Nassari aliomba mwongozo wa spika kuhusu bunge lijadili jambo la dharura kuhusiana na kufukuzwa chuoni kwa wanafunzi wa UDOM. Naibu spika akakataa na ndipo wabunge wa upinzani wakasimama kupinga. Kutokana na hali hiyo, ndipo naibu spika akaagiza askari wamtoe nje mbunge huyo wa Arumeru Mashariki, jambo ambalo halikuungwa mkono na wabunge wengi walioamua kutoka nje na kusababisha lisitishe kikao chake. Aziza Bakari, Channel 10.